Inasemaje? Mimi ni nani? Sikia mamlaka ambayo uko nayo.
Hao wana amri ya kuzifunga mbingu.
Wewe uko na amri ya kuzifunga nini?
Mbingu.
Mbingu. Wewe uko na amri. Mimi ni nani? Una amri ya kufunga nini? Wafalme wa Kwanza 17:1. Eliya akasimama mbele ya Ahabu na akamwambia, hakutanyesha kwa miaka 3 kwa jina la Bwana ambaye nasimama kwake, na hakukunyesha. Amri ya kufunga nini? Na hiyo amri uko nayo. Mimi ni nani? Uko na amri, uko na mamlaka, uko na amri ya kuambia kansa kuanzia leo yeyuka, na inayeyuka. Haleluya. Uko na amri ya kuambia ulemavu kuanzia leo mwachilie, na anapona. Hiyo mamlaka uko nayo. Hiyo mamlaka uko nayo. Jana tumekuwa na mzee anatoa ushuhuda. Nilienda kumhudumia Kibarani. Nikifika ali paralyze. Alishikwa na stroke usiku na akaparalyze. Anakojoa hapo, ana choo zote ni hapo na hawezi kusimama. Lakini ukijua mimi ni nani, ukiongea kuna kitu natoa ndani yako. Na nikaongea na nikatoa uponyaji. Halo. Kesho yake akatembea mwenyewe, wakapiga round na mke wake. Na ni mzima mpaka leo. Na alikuwa anakojoa mara kwa mara, ile kukojoa mara kwa mara ikawacha hapo. Kwa hivyo kuna kitu ambacho umepewa ndani yako ya kufunga. Halo. Mathayo 16:17. Petro, wewe ndio jiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa. Andika mahali wewe ni jiwe. Na ikasema kwamba chochote utafunga duniani hata mbinguni kimefanya nini? Mimi ni nani katika roho? Mimi niko na mamlaka. Mathayo 16:17, 18. Mimi ni nani? Wewe uko na mamlaka ya kufunga na kufungua. Uko na funguo. Mwambie mwenzako uko na funguo.
Kuna funguo.
Ungejua wewe ni kijana, wewe vile uko na mambo mengi ambayo Mungu amekupatia. Wewe uko na funguo. Kile unafungua duniani na mbinguni kinafanya nini? Kwa hivyo mgonjwa unamwambia amka. Matendo ya Mitume 3:1. Petro akamwambia kiwete, fedha na dhahabu sina, lakini nitakupa kile niko nacho. Kuna kitu uko nacho. Kwa jina la Yesu simama na kuanzia leo anza kufanya huduma. Ukitoka hapa anza kuombea wagonjwa. Ukitoka hapa enda kila nyumba. Pastor Peter, hawa wakitoka hapa watembee hii mji. Enye. Haiko ha. Kuna watu ndani. Tupo. Kuna mgonjwa hapa. Hakuna, enda nyumba nyingine. Hiyo ndio kazi nakupatia kuanzia kesho, kuanzia Jumatano. Enye. Mbili. Kana mola. Kuna mgonjwa hapa ndani. Ingia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pona hii magonjwa. Halo. Maana mamlaka umetoka nayo, yule mgonjwa apone. Akipona unamwambia nenda kanisani. Umebeba moto, kinywa chako uko na moto, lakini unakalia ule moto unakaa nao. Ndio maana magonjwa yanaingia ndani yako. Umekataa kutumia kile Mungu aliweka ndani yako. Sasa kinatengeza sumu ndani yako. Kuanzia leo utaanza kutoa mishale. Anza kurusha mishale. Wachawi wakija pambana nao. Wakirusha mchanga kwa mabati toka nje pambana nao. Wakirusha mchanga toka nje zunguka hiyo nyumba mara tatu. Nasema nimekamata miguu yako. Haleluya.